Now, I want to give you a message that the Lord has given me recently for Kenya and for the Church of Kenya. Amen. This is a strong message ambayo naomba ya kwamba ufungue moyo wako. Amen. Hata nikisimama hapa, I'm still struggling in my spirit. Lord, how will these people take this message? Because it is not an easy one. But I will try as much as possible to pick some things from that message to be able to deliver to you your place. Amen. What is it that the Lord wants from you as a believer in Kenya? Amen. Ecclesiastes chapter 9 verses 8. Ecclesiastes chapter 9 verses 8. Utafungua Biblia as I continue to speak. Now, this is what the Lord is saying for Kenya. Amen. And to Kenya. This is what the Lord is saying unto Kenya. Bwana asifiwe. Unanisikiliza? Ni mzito. Nasikia huko ndani yangu ni kana kwamba kuna kutetemeka kwingi. I've never been like that. Sikilizeni. Kuna siku ambazo zimeanza na zinakuja ambazo zitakuwa ni siku ngumu. Si rahisi. Amen. Bwana asifiwe. Siku zinakuja ambazo si rahisi, zitakuwa ni siku ngumu ambazo watu wataendelea kulia. Kuna watu wataendelea kulia na kuna mioyo itakuwa mizito ya watu wengi ya kukata tamaa. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Sasa Mungu aliponiambia haya maneno, nilikuwa niko Narok. Nikamuuliza, sasa kama unaniambia haya maneno haya, haya maneno yatatusaidiaje? Kwa maana hizi siku ambazo zinakuja hizi unasema zitakuwa ni ngumu sana. Bwana asifiwe. Nikakumbushwa andiko ambalo linasema wakati ambapo adui anakuja kama gharika, amen, Roho Mtakatifu wa Bwana atafanya nini? Bwana asifiwe. Sasa kwa hizi siku ambazo zilishaanza na zitaendelea kwa kipindi, kwanza zina lengo moja, zina kusudi moja. Bwana asifiwe. Mungu akaniambia kwamba ni sindano ya induction for labor pains. Ni sindano ya induction for what? Kwa hivyo haziachiliwi kama adhabu. Haziachiliwi kama adhabu. It's not a punishment. Praise the Lord. Lakini ni sindano ambayo itasaidia mtoto azaliwe kwa haraka. Kwa maana ni sindano ya dawa ya uchungu. Amen. Bwana asifiwe. Kwa nini? Maana kanisa la Kenya tuko mahali ambapo panaitwa comfort zone, na tumekaa kwa muda mrefu. Comfort zone. Na as tunaendelea, itaendelea kuwa narrowed down and the church is going to be targeted. Bwana asifiwe. The church is going to be targeted. The clergies are going to be targeted. And the body of Christ is going to be targeted. Amen. Na kuna uwezekano kuna makanisa yatafungwa. Kuna uwezekano. Amen. Kuna uwezekano ukasikia kuna wahubiri ambao wametiwa pingu na wameingia ndani kwa kipindi tu. Kuna uwezekano. Si lazima itokee, lakini kuna uwezekano. Amen. Bwana asifiwe. Praise God. So that is not, hiyo ndio ile kitu ambayo sikuwa nataka kuipata kutoka kwetu, because it's a very hard and a difficult message. Lakini kwa Roho Mtakatifu tuna navigate. Mimi nataka masikio yako tu, kwa sababu nataka zinapoendelea kwako kukawe ni tofauti. Bwana asifiwe. Siku zitakuwa ngumu sana, lakini siku hazitakuwa ngumu sana na unbearable kwa Mkristo anayeishi kwa Roho Mtakatifu. Kwa yule ambaye amekuwa na ufahamu ambao ulikuwa na the five wise virgins. Now, mahali ambapo tumefika kama Kenya, sikiliza kanisa, itakuwa ni upumbavu Kwa Mkristo ambaye taa yake haina mafuta. What will be termed as foolishness, what will be considered by God as foolishness, it is for every believer or any believer who has a lamp, but his lamp is without enough oil. Amen. Sasa huo mstari ambao nimeusoma huo, nataka usipotee kwa akili yako na kwa moyo wako for the rest of these times. And it is not only for Kenya, but it is happening around the world. But I'm speaking to the Church of Kenya. Umenielewa? Tunaishi katika kiwango na katika msimu ambao uliisha kitambo. Mtoto alipaswa kuwa alizaliwa. Tunaelewana? Lakini tumezubaa, lakini tumestarehe, na wengine tumejisahau sisi ni nani. This thing is so deep. Praise God. Ecclesiastes chapter 9 verse 8 inasemaje? Hilo andiko lisipotee. Amen. Hii kitu ikae. Amen. Kwa moyo wako na kwa akili yako. Amen, zimepotea, lakini ikae katika moyo wako na akili yako. Soma haya maandiko, yakariri, yatafakari, yachambue, and let this be you. Let your garments always be white. Let your garments always be white. Let your garments always be white. And let your head lack no oil. Amen. Nataka urudie nyuma yangu, sema let your garments always be white. And let your head lack no oil. Tuweke Kiswahili, Mhubiri 9:8. Tuweke kwa Kiswahili. Mavazi yako na yawe meupe siku zote, wala kichwa chako kisikose. Huyu amesema manukato, lakini ni mafuta. Amen. Kichwa chako kisikose mafuta, mavazi yako yawe meupe siku zote. Inamaanishaje? Bwana asifiwe. Nachukua haya maandiko na kuyaleta to our current state as Kenya, as the Church of Kenya. Amen. Praise God. Kwa wale walioneemeka na Mungu ya kwamba hata baada ya COVID-19 kuja tukaachwa tunasimama na tunaendelea kusema Yesu ni Bwana. Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Sasa ule utakatifu wa periodically na ukome na uishe. Amen. Bwana asifiwe. Praise God. Kuna watu wakijua kwamba kesho ni Sunday, leo atakuwa na ibada yake ya kujitakasa na kufunga na kuomba. Mwingine ataamka Sunday asubuhi ajitakase kwa maana anaenda katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Kuna yule ambaye labda kama anangojea kitu fulani kutoka kwa Mungu, basi atakuwa mtakatifu. Kuna yule ambaye kama anafunga na kuomba, tuseme 21 days, anachukua the first 5 days za kujitakasa ili aingie katika uwepo wa Mungu. Hii ni system ambayo ilikuwa tangu kitambo, na nakumbuka wakati ambapo Musa anaongea na kanisa la Israeli la jangwani, anawaambia Waisraeli ya kwamba nawapatia siku 3 mfanye nini? Mujitakase, fueni mavazi yenu. Amen. Ili ile siku anaposhuka Mungu asipate yeyote mwenye vazi chafu. Si ni kweli?
Na wakajitakasa, lakini aliposhuka Mungu hawakuweza kustahimili utukufu wa Mungu. There is a dimension of God that cannot be handled and sustained by periodic righteous people. Unanielewa? Kuna kiwango cha Mungu ambacho hakiwezi kuthibitiwa na hakiwezi kudumishwa na Mkristo ambaye ni mtakatifu kweli, lakini kwa vipindi vipindi. Tuko sote bado? Na kila kitu ambacho kimesababisha, listen to me church, ya kwamba kanisa la Kenya, a bigger percentage of it, like 80%, we don't see the manifestation of the totalities of God in our meetings. It is that thing that I'm telling you. Periodic sanctifications. Amen. Anatembea na Mungu kwa mwezi mmoja, anatembea na pepo kwa mwezi mmoja. Ni shimanzi kanisani, lakini kule nje anasemwa na wake za watu. Kazini anakofanya anaambiwa kwamba kama unataka mtu corrupt kwa hii kampuni yetu, basi ni ule fulani. Na hata amepatiwa jina nzuri bwana, anaitwa labda Silas. Natumia ile jina ambayo najua kwamba haiko hapa kwetu kwa the workers, Silas. Paulo na Sila, lakini this Silas is very corrupt. Lakini Jumapili ukikutana na yeye kanisani, amen. Bwana asifiwe. Asa Mkristo wa aina hiyo, sikiliza, nakwambia ukweli tu, sawa? And then kwa maana wewe ni mtu ambaye uko na Mungu, nataka ukitoka nenda kamuulize Mungu, hiki kitu ambacho Gideon anazungumza ni cha kweli hiki? Nilikuwa nimeandika ujumbe mwingine pale. So nikiwa pale na Mungu ananiambia, no, you will speak what I've told you to speak. Speak to the people. Prepare them. Ya kwamba kuna siku ngumu zinakuja. Nanielewa? Bwana asifiwe. And the picture of the government of Kenya is the picture of the Church of Kenya. The picture of the government of Kenya is the picture of the Church of Kenya. Now, the plight that we see in the land of Kenya, the problem that we see in Kenya, it is not the Muslims, it is not the politicians, it is the Church of Kenya. We know the scriptures. Amen. We have mastered the art of hypocrisy so well that for you to flip from being an oppressive woman in your house where you are oppressing your house helps, amen, to becoming a smiling woman that comes to church very warmly. Jesus. There is a time I was praying and I spoke to my wife. There was time I was praying for the ministry. Nilikuwa nimekuja hapa usiku kuomba, kwa maana kuna wakati tu Mungu alikuwa anaweza kunisukuma na ananiambia nenda kanisani uombe. So nilikuwa nimeomba pale nyuma, baadaye nikashikwa na kausingizi. Kukaja mzee fulani wa kanisa. He's not a deacon in the church, mtu wa kanisa tu ambaye namjua vizuri, akanambia kilia, akanambia pastor, natamani ile tabasamu ambayo mke wangu anawaonyeshaga, ile tabasamu ambayo mke wangu anawaonyeshaga, mimi ninaitamani, sijaiona, siionagi. Na anaongea huku analia. Bwana asifiwe.
This man cannot wait for it to be Sunday and at least to see the wife smiling. And this smile will never be directed unto him. And if it's going to be directed to him, it is because there are witnesses present. Tuko sote jameni? Ndio maana nazungumza kitu ambacho ni shida yetu kama kanisa. Inaitwa periodic righteousness. Periodic holiness. Amen. Listen, when I'm talking about unrighteousness, I'm not talking about only the sin of sexual immorality. In fact, to us, that is the least of the things that we are talking about. It's the least. Because even Paul said that let it not be mentioned in your midst. So it is not only that. Leo kuna wakati ambapo mhubiri akisimama akisema Mungu anasema anataka utakatifu kwenye kanisa lake, Wakristo wengi tunafikiria ya kwamba anasema anataka tuache zinaa. Amen. Si zinaa peke yake. In fact, mamangu, ile dhambi ambayo Mungu alinionyesha kubwa, it is the sin of idolatry. Idolatry. Uabudu sanamu. Uabudu sanamu. Amen. Bwana asifiwe. Mwingine sanamu yake inaweza kuwa ni simu yake, mwingine sanamu yake inaweza kuwa ni fashion, mwingine sanamu yake. Bwana asifiwe. Wewe unajua sanamu yako ni gani? Sanamu yako inaweza kuwa ni biashara yako, kwa maana ina nafasi zaidi ya Mungu kwako, ina nafasi. Bwana asifiwe. Praise God. Sunday lazima ifunguliwe, na ikikosa kufunguliwa on Sunday, basi utatoka kanisani, utakuja tu morning glory na utoke uende kanisani, uende kazini. Kwa maana lazima it has to be kept open. Now, Mungu akiangalia anaiona kama sanamu, kama sanamu. Amen. Bwana asifiwe. Wengine sanamu inaweza kuwa ni watoto wetu, tumewapenda sana mpaka kwa correct ni shida. You don't correct your children. Huyu nilimtaja mama yangu asipigwe huyu. Huyu ni baba yangu mwenyewe. Baba, baba asipigwe. Amen. Now let me tell you. Jesus help me. There are things that you will experience in your life as difficulties. In fact, when whatever you are trying to defend, it's an idol before God. And God says that thou shalt not have any other God but me. Tunasikia sote jameni? Amen. Praise God. So napozungumzia kwamba let your garments always be white, naongea about kutembea katika utakatifu. Amen. Utakatifu, kutembea na kumanifest utakatifu. Amen. Now, there is something that you need to know, that you will always struggle to live a holy life unless you have understood how you begin to live a holy life as a believer. Because thou shalt not, thou shalt not, thou shalt not. There are many things in this word, thou shalt not, that will never become the real thing when it comes to your life unless you have begun to live by the Spirit. Amen. So hizo statement mbili, let your garment always be white, let your garment always be pure, and let your head lack no oil. They go together. And the preacher, amen, is saying one and the same thing. Amen. Because both righteousness and the anointing, they can only be manifested by the Holy Spirit of God. Amen. Now, yule Mkristo ambaye atang'ang'ana katika kizazi hiki, katika kipindi tunachokiishi, amen, Ni Mkristo ambaye anajua kuna Roho Mtakatifu lakini hajawahi kufikiria jinsi ya kuweza kuincorporate Roho Mtakatifu na kuanza kuishi kupitia kwa Roho Mtakatifu. Amen. Bwana asifiwe. Praise the Lord. So ni nini ambayo Mungu anasema? Anasema, listen my children, it is high time you begin to know that I have given you someone to help you that you don't have to struggle when you are going through this life. And that one is the Holy Spirit. Amen. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu si wa rapa pa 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 pa. Hiyo ni ishara, lakini hiyo si kazi peke yake. And these signs shall follow them. Si ndio? Bwana asifiwe. They will speak in new tongues, with new tongues. Lakini Roho Mtakatifu si wa kunena na lugha peke yake. Na kama kuna kitu ambacho pia kinahuzunisha hata Roho Mtakatifu ni ya kwamba watu wameona kwamba Roho Mtakatifu ni wa kunena kwa lugha peke yake. Sasa wamebakia kwa kunena kwa lugha, lakini kazi za Roho Mtakatifu, matunda ama tunda la Roho Mtakatifu na vipawa vya Roho Mtakatifu havionekani na kufanya kazi katikati ya watu wa Mungu. Amen. Kwa maana mtu anajua akisema rikadaba anajulikana tayari amejazwa na Roho. Si ni kweli? Sasa hii ishara ni sisi tunaielewa. Sijaona siku moja mhubiri ameitwa kuomba kwa public function akasema let us begin to pray. Parado. Ushasikia kitu kama hiyo? Na akijaribu hata alikwa tena. Bwana asifiwe. Because pale anakaa na watu ambao they are intellectuals. So kile wanachokizungumza lazima akuwe amekitafasiri kwa lugha ya hawa kuelewa. Si ni kweli jameni? Tuko sote. Lakini kanisani tumebakia hapo peke yake. Ni nzuri na tutaendelea nayo na tuifanye zaidi. In fact, mimi nasikiaga ibada yangu haijakuwa complete kama sijanena kwa lugha na kama sijasikia mtu amenena. Nasikia ni kana kwamba hiyo kitu haijafika mahali. Amen. But hii kunena kwa lugha ni kusaidie ufikie mahali fulani. Unanielewa? Zechariah chapter 4. Zechariah chapter 4 verse 5. Zechariah chapter 4 verse 5. Thank you, Holy Spirit. Zechariah chapter 4 verse 5. Shatalaba. Thank you, precious Holy Spirit of God. Tunaweza wekewa kwa screen ama Zechariah chapter 4. Zechariah 4, 5. And the angel who talked with me answered and said to me, do you not know what these are? And I said, no, my Lord. Verse 5, verse 6. And he answered and said to me, this is the word of the Lord unto Lord's Gathering Fellowship Church. Not by power, nor by might, but by my spirit, saith the Lord of hosts. Endelea. Verse 7. Thank you, Jesus. Who are you, O great mountain, before Lord's Gathering? You shall become a plain, and he shall bring forth the capstone with shouts of grace, grace to it. Verse 8. Moreover, the word of the Lord came to me, saying, verse 9, the hands of Lord's Gathering Fellowship Church have laid the foundation of this temple, and their hands shall also finish it. Say amen. Then you will know that the Lord of hosts has sent me to you. Amen. Bwana asifiwe. Ukiangalia pale verse 5, anaulizwa vitu ambavyo alionyeshwa kama picha. Amen. Ambapo alikuwa ameonyeshwa, I believe it was a tree. I don't know if it was a vine. And also akaonyeshwa kuna taa kadhaa. Amen. Akaulizwa hii kitu najua inamaanisha nini? Amen. Akasema sijui kile kinachomaanisha bwana wangu. Verse 6. Anaambiwa sasa hili ndilo neno la Mungu kwa Gideon, kwa Pastor Mathenyu. Amen. Hili ndilo neno la Mungu. Amen. Kwako wewe rafiki yangu, kwako wewe mama yangu, kwako wewe baba yangu. Amen. Kwako wewe mwana Lord's Gathering Fellowship Church, ya kwamba si kwa nguvu, si kwa uweza. Sasa hapo si kwa nguvu wala si kwa uweza, anasema nini? Anamaanisha, Bwana asifiwe, ya kwamba mahali ambapo imefikia, there is no act of strength ambayo inatoka kwa nguvu za mwanadamu. Amen. Praise God. Inaweza kuwa ni intellectualism, you are educated, una makaratasi mazuri. Amen. Inaweza kuwa you are energetic, inaweza kuwa you are gifted. Tuelewane jameni. Praise the Lord. Inaweza kuwa una kipawa ambacho kinashangaza, gifted, a gifted man, a gifted woman, a strong man, a strong woman, an educated person. Amen. Ana uwezo wa kiuchumi, huyu ni tajiri, ana pesa. So anasemaga money is power. Praise the Lord. Anasema mahali ambapo tumefikia ni ya kwamba hivi vitu vyote ambavyo they did work in the past, they have worked in your life, they have contributed in a certain way to help you to become what you are right now. Anasema now, because the assignment upon you, it's a divine assignment. Amen. Because I have called you to come and live a spiritual life. For we wrestle not against flesh and blood, amen, but against principalities, powers, rulers of darkness. Amen. Bwana asifiwe. Spiritual wickedness in the high places. Anasema hakuna siku mtakaa chini. Just hebu imagine hiyo kitu. Inaweza kuwa kama jamii mmekwama mahali fulani, alafu Daddy kasema ya kwamba wacha tukae pamoja, tuweke vichwa vyetu pamoja, tujaribu kucome up na suluhisho ya tatizo tulilonalo. Tuko sote bado? Bwana asifiwe. Hebu punga mkono wako kama uko pale. Anasema hii kitu ambayo unapitia hii si kukaa tu kwa vichwa vya wanadamu wasiokuwa na Roho Mtakatifu na wasahau Roho Mtakatifu, waweke vichwa vyao pamoja kujaribu kutafuta suluhisho, hawatapata hisia hiyo. Amen. Bwana asifiwe. Hata pia si kuapply mitindo ambayo tumeona ina work kwa watu wengine. Kama si Roho Mtakatifu anasema, amen. Huo mtindo unaweza kuwa ulifanikiwa kwa mwingine, lakini kwako wewe hautafaulu. Because maybe to that person it was an instruction from the Holy Spirit. Unanielewa jameni? Lakini kwako wewe it is not an instruction from the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Unaweza kubadilisha perfume, lakini kibali kukipata si perfume tu ya kawaida. It is not by might, neither is it by power, but by my spirit, saith the Lord. By my spirit. Kumaanisha Baba Njagi ya kwamba hiki ili kifanikiwe, Ni tukifanye katika Roho, kupitia Roho Mtakatifu. Ni idea nzuri kabisa, lakini Roho Mtakatifu anasemaje? Amen. Praise God. Nimeletewa na binti yangu, nikimwangalia huyu jamaa ni msomi. Anajua kuongea, anasema, lakini Roho Mtakatifu anasemaje? Praise God. Now, pale Daudi alipokuwa anasema kwamba let me inquire from the Lord. Amen. Because this man, there was an oil upon his life. Kilichokuwa kinafanyika ni ya kwamba as he engaged in prayer, he wanted to know what is the Holy Spirit saying concerning this issue. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Listen, me, I'm very keen and careful. I don't say amen to everything. Me, I don't. I don't. I only say an amen to what the Holy Spirit has confirmed to me. Bwana asifiwe. Na huyu Roho Mtakatifu ambaye anazungumzwa, sikiliza, ni haki yako. Roho Mtakatifu ni haki yako. Amen. Tumeona mara nyingine watu wanaenda kwa street na mabango, wanaimba haki yetu, haki yetu. Yaani mtu asiyekuwa na Roho Mtakatifu ni mtu ambaye ameonewa, kwa maana Roho Mtakatifu ni haki yako. Roho Mtakatifu ni haki ya. Mwambie jirani, Roho Mtakatifu ni haki yako. Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kule tunakoenda wasiokuwa na Roho Mtakatifu wataumia. Kule ambako dunia inaelekea, mtu asiyekuwa na Roho Mtakatifu ataonewa. Ai. Yaani mapepo yatakufinyilia mpaka wakati utakaposema, wacha nimruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani yangu na aje juu yangu. It's that serious. Amen. Sikiliza, Yesu anataka kuanza huduma. Amechukua kitabu cha nabii Isaya, amefungua Isaiah chapter 61. Amen. Roho wa Bwana yu juu yangu kwa kuwa Bwana amenitia mafuta. Amen. Kufanya hivi, kufanya hivi. Ukisoma pale, the Spirit of the Lord is upon me. Amen. Roho ya Bwana yu juu yangu kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwatibu waliovunjika moyo na kuwatangazia mateka uhuru wao, nao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Hivi vitu yote anasema inatokana na Roho wa Bwana aliye juu yake. Hafanyi kwa maana alizaliwa Mwokozi tu. Yaani hata Yesu alipoponya hakuponya tu kwa maana ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Alipofufua wafu hakufufua wafu kwa maana tu yeye ni mwana wa Mungu. Hapana. Kilichomsababisha Yesu kufufua wafu ni Roho wa Bwana. Amen. Kufanya miujiza, Roho wa Bwana. Hata kuhubiri kwake, Roho wa Bwana. Amenituma kufanya, kumaanisha ameniwezesha kuhubiri, ameniwezesha kuponya, ameniwezesha kutabiri. Amen. Ameniwezesha kubadilisha msimu, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Amen. Hallelujah. Now, any believer that wants to receive divine enablement, kuwezeshwa na uwezo wa kiungu, huyu ni Mkristo ambaye atakubali kutawalwa na Roho Mtakatifu. Amen.
Abatizwe kwa moto wa Roho Mtakatifu. Amen. Sikiliza, huyu hatalia wengine wakilia. Nikushangaze, huna sababu yoyote ya kufail kwa chochote unachofanya. Tumejitia moyo kwa ile andiko ya kwamba mwenye haki huanguka mara saba, lakini Bwana humwinua. Tukasahau kuna andiko ambalo linasema na taa ya mwenye haki inaendelea kuangaza, nuru ya mwenye haki na kuendelea kuangaza na mwangaza kuendelea kuongezeka hadi utimilifu wa siku. Hii ni kumaanisha kwa siku zako zote, Mrs. Kabuga, tukikuangalia tunafaa kuangalia progress yako iko hivi. It can only be that way by the Spirit of God. Amen. By the Spirit of God, we don't have problems. We have solutions. We have solutions. We can solve any problem. We can solve any problem. Amen. I can do all things through Christ who strengthens me. I can do all things. Fra, I can do all things. I can. Sikiliza. Hebu siku moja kupitia Roho Mtakatifu, rafiki yangu, jiambie tu siku moja, a whole day, ya kwamba ninayaweza mambo yote kupitia yeye anitiaye nguvu. Ninayaweza mambo. Kutoka asubuhi tu. Yaani umekaa mahali pa kumeditate. Amen. Unaimba, unapiga makofi, unarudia, I can do all things through Christ who strengthens me. You speak in tongues. Rudi. I can do all things. I can do all things. I can do. I can conceive children. I can do all things. I can succeed in my career. I can do all things. I can overcome sin. I can do all things. Unaipata hiyo? I can do. Mpaka ulewe hiyo kitu. Umenielewa? Mpaka ujawe na hiyo kitu. Mpaka ibadilishe mtazamo wako. Na hiyo inafanyika tu kwa mtu aliye na Roho Mtakatifu. Sikiliza. Zakaria akitumwa kwa Zerubabel na haya maneno, ni kwa maana ameonekana Zerubabel amefanya kila kitu anachokiweza kiutaalamu. Bwana asifiwe. Kupitia nafasi yake kama gavana wa Juda, ana uwezo wa kipesa, ana majeshi ya kumlinda, amezungukwa na wenye hekima. Bwana asifiwe. Ako na resourceful men, intellectuals, experts when it comes to rebuilding the temple. Lakini bado kukionekana kuna uzito. Kabuga, tuko sote. Pakionekana kuna uzito. Amen. Anapiga hatua tatu, anarudishwa hatua 8 nyuma. Kuna uzito. Mwaka wa kwanza amejaribu, imeshindikana. Mwaka wa pili imeshindikana. Now it has become a chorus and a stubborn problem. Sasa Mungu anampatia ufunuo. Sikiliza Zerubabeli. You are a resourceful man. You are a gifted man. You are a powerful man. But this time, not by might, not by power. Kumaanisha umekuwa ukihangaika bure bila Roho Mtakatifu. Mtu ung'ang'ana mpaka wakati ambapo Roho Mtakatifu ana take over. Tuko sote? Ndoa inaweza kuwa mawe. Yaani mawe, mawe. Umeenda counseling, mawe, mawe, mawe. Yaani ni mawe bidimanga. Tuko sote jameni? Ni mawe hii, hii ni mawe hii. Huduma, mawe, mawe. Yaani unaimba Victor unasikia ni kana kwamba hakuna upenyo. Yaani mawe, mawe, mawe. Mawe mpaka unasema nitaacha nikuwe Mkristo wa kawaida. Sikiliza. Sasa hapa nakupatia formula ya wewe kuweza kusucceed kwa maisha. Anasema si kwa nguvu zako. Hii haitegemei Ni nani vice president? Ni Gachagua, ni Kiraitu, ni Kindiki, ni nani? Ni Raila. Hai, mando tuko sote jameni. Bwana asifiwe. Kuna watu bado wanaombolezea Gachagua, lakini hataki kuombolezea. Acha kumuombolezea. Mwambie jirani usiomboleze. Unaweza kuwa humpendi Kindiki, lakini usijali. Mwambie jirani usijali. Sikiliza. Ukisikia kwamba maandiko yanasema kwamba hata imekuwa ya kwamba mlima wa nyumba ya Mungu utainuliwa juu ya milima yote, hiyo si kazi ya uwezo wetu, ni kazi ya Roho Mtakatifu. Yaani nataka tufike mahali jameni, mami, hata tukifanya maombi ni Roho Mtakatifu anatuongoza kufanya maombi. Tunaamka kwenda biashara na ni Roho. You considered the Holy Ghost before you went to your business. You sat with him, akakupatia strategy ya siku. Umeonewa na boss kama vile Jacob alipoonewa na boss wake. Roho Mtakatifu anakupatia strategy. Hii promotion inayoachiliwa unaambiwa ni yako. Sasa usiachie tu hapo amen I receive. Akupatie strategy vile ambavyo ita materialize. And the Holy Spirit of God does that very well. Bwana asifiwe. Umekuwa retrenched ukiwa na miaka 50, ukiwa na miaka 60, ukiwa na miaka 40, hata ukiwa na miaka 80. Kama unapumua, there is still something that God wants you to do. Without the Holy Spirit, you might be preparing for your death while you are supposed to be living and doing something else. Amen. Hiyo andiko niliangalia akasema, oh, so Mungu hapa akimwambia Zerubabel, anamwambia nataka uache kudepend na ufahamu wako na experiences zako, nataka uanze kudepend Roho Mtakatifu. Sikiliza, naongea na kijana ambaye anataka kusoma lakini hana mfadhili. Roho Mtakatifu atakusaidia, utasoma, utamaliza. If you will consider the Holy Spirit. Amen. Naongea na mtu mwenye kampuni ambaye tayari ulisha lose ile tenda, unaona ni kama imepatwa mtu mwingine, inarudishwa kwako na Roho Mtakatifu. If you will listen to the Holy Spirit, if you can only listen to the Holy Spirit, you will end up from being a slave. And from now, you are going to be the master. Because with the Holy Spirit, hakuna kitu mawe na Roho Mtakatifu. Ya. Bwana asifiwe. Sikiliza. Kweli huduma inakuwaga na changamoto na maisha inakuwaga na masindano na miba mingi sana na mambo mengi ya kuumiza. Lakini aliye na Roho Mtakatifu atatoboa. Nataka useme I can do all things. Do you believe that? How many things? All. Nataka uanze kuipictualize. Hebu anza kuivisualize. How many things? All. Sifa, how many things? All. What is in your category of all things? All things. All things, Daddy. All things. All things. It is all things. I can do through who? Who does what? Okay, what is what? What is the strength that God gives unto us to survive by? The Holy Spirit. The Holy Spirit. Meaning that by the Holy Spirit of God, I can succeed in my ministry. By the Holy Spirit of God, I can become a good husband to this woman. By the Holy Spirit of God. I can become a good father to my children by the Holy Spirit. I can finish even my building project by Haya. Kuna watu wanatakaga wahurumiwe hurumiwe. Hata naona ni kana kwamba tunaanza kumisuse hizi group zetu za WhatsApp. Watu wanataka wahurumiwe wahurumiwe. Yaani hata kama ni shangazi ya ndugu ya dada ya mama ya fulani. Yaani ako hospitalini ameadmitiwa na kohoa. My long distance auntie of my shosh fulani fulani now tukuchangie. Sikiliza, bye. Sema I can do all things. I can.
I can do all things. Isaya, mimi naweza yote. Mimi nayaweza. Mimi najiambia mimi, wewe kama hutaki shauri, mimi Mama Mona nayaweza yote. Huwezi niwekea kikwazo, huwezi kuamli. Hakuna mchawi anaweza niroga mimi. My friend, Fred, I can do. Hebu patia tano za juu watu watatu, mwambie mtu I can do all things. I can do all things. Daddy, me, I can do all things. Mami, all things. All things. All things. All things, Baba. If it is all things, it is all. Second, I can do all things. Ndio kuna wengine wanasema kwamba motivational speakers wanakuwaga mimi si motivational, mimi am a spirit filled speaker. Nikikwambia unaweza olewa, unaweza olewa. Amen. Bwana asifiwe. Hii mwaka nataka nisikie harusi zinatangazwa za vijana. Wewe, you can do all things. Amen. Praise God. Uchumi ni mbaya, unajua tungojee kwanza nyefe nye. Akisema Roho Mtakatifu fanya. Akisema tuende Kilindini, tunaenda Kilindini mama. Si ndio? Akisema tunajenga cathedral, tunajenga cathedral. We can do all things. Amen. Hallelujah. Alafu akimaliza, angalia mstari wa 8. Sasa Zakaria alipopata formula, so hii kitu kumbe hata hiki kimlima anaweza kukiongelesha ni kama ni kitu bure. Bure kabisa. Ati cancer stage 4. Ai, si ni ugonjwa tu kama homa. Bure kabisa. Bure kabisa. Bure kabisa. Amen. Zechariah chapter 4. Jesus. And so, hebu enda verse 7. Verse 7. Hiyo, verse 7. Zakaria aliposikia kumbe kuna Roho Mtakatifu ambaye anawezesha Zerubabel, akakumbuka Zerubabel ana mlima, akageukia hiyo mlima akauliza, ni nani wewe mlima? Mbele ya Zerubabel, ni nani? Who do you think you are? Who do you think you are? In other words, si ni kweli? What do you think you are? Bwana asifiwe. Hata kama kwenu watu wanakufaga mapema, hiyo premature death, unaweza geukia uulize, who do you think you are? A man of the spirit has audacity to confront any mountain. What do you think you are? Oh great mountain. Tena naongea ni kama kokoti. Oh great mountain. What do you think you are? Amen. Mbele ya Zerubabel utakuwa nchi tambarare. Kuna Roho Mtakatifu wa kusababisha milima inakuwa nchi tambarare. Sikiliza. Mlima ambao haupaswi kuupanda tunaubomoa. Tunaleta greda inayoitwa Roho Mtakatifu kubomoa kila mlima ambao haupaswi kupandwa ili watu watembee mahali palipo tambarare. Now, verse 8 anasemaje pale? Verse 8 anasema hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabel likanijia kusema. Verse 9, mikono ya Zerubabel imeweka misingi, amen, ya nyumba hii. Kumaanisha hakutakuwa na any project ambayo itakuwa left undone. Amen. No more stagnation. Stagnation is powerless. Stagnation is powerless. I say stagnation is powerless. I say stagnation is powerless. Amen. Before the Holy Spirit of God, there is no any other power that can be considered. Amen. Mikono ya Zerubabeli imefanya nini? Imeweka msingi, turudishie pale. Imeweka msingi. Imeweka msingi. Amen. Ya nyumba hii. Na mikono yake ndiyo itakayoimaliza. Mikono yako ndiyo itakayomaliza. Amen.
Nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu. Amen. Whatever you begin by the Holy Spirit, you accomplish. Whatever journey of life we begin by the Holy Spirit, we will accomplish. Yani tutatoboa, tutafika. Amen. Tulianza, tunamaliza. I forbid you from giving up before you finish. I forbid you from dying before you finish. Yani hata kama we ni mgonjwa na umwambie utakufa, si haujamaliza, haufi mpaka umalize. The Holy Ghost is very powerful. There is one man called Simeon by the Holy Spirit. Alielezwa kuna Masihi ambaye atakuja na macho yako yatamuona. Hautaruhusiwa kuingia kwenye mauti mpaka utakapomuona. Amen. Pakainuka wevu ya kwanza ya COVID, jamaa akatoboa. Ya pili labda alibebwa akaonekana mpaka nikana kwamba anaenda akipumua, lakini akatoboa. Ana neno la unabii la Roho Mtakatifu, pumzi ya Mungu inapeleka. Amen. Anapasua miamba huyu jamaa, anapita milima, majitu yanainuka lakini hayamuwezi. Mpaka akiwa kikongwe kabisa, meno yameondoka, lakini jamaa macho hayafi. Kazee, macho yamekataa kupofuka, mpaka kanaletewa mtoto, kakishika mtoto kanasema, sasa unaweza ukamruhusu mtumishi wako aende, si kwa kuhangaika, aende, si kwa kufungwa pampas, aende kwa amani. Yani itafika maisha yako ni ya amani, kwa maana kuna neema, kuna Roho Mtakatifu. Nataka niongee na wewe ambaye una changamoto, ukiangalia ni kana kwamba inataka kukumaliza, haufi. Mwambie jirani, sifi. Sikiliza. So hata kama tunaingia mahali pabaya, tuna Roho Mtakatifu. Mwambie jirani, hautalia. Hebu tusimame kwa miguu yetu. Kuna watu ambao Bwana leo atawaota kidole na waweke alama. Alama ambayo itasababisha huyu mtu ataishi hata kufa huyu. Amen. Kuna mwingine ataguswa na mkono wa Jehova na huo mkono utamsababisha, amen, ya kwamba kila atakachokifanya kinafaulu. Kuna mwingine alikuwa amenyanyaswa, kilichohitajika ni kuwekewa upanga kwenye mkono. Roho Mtakatifu anafanya hivyo. Upanga kwenye mkono. Upanga kwenye mkono. Amen. Hallelujah. Listen. You can live this life carefree in a difficult situation, but you are not worried when the Holy Spirit has taken over you. Amen. They are riding on horses. You don't have a horse. The Holy Spirit will propel your feet. You overtake the horses. The writer of Psalm says that you have given strength to my limbs, that I can leap over the wall. I can leap over by your strength. Amen. I can bend even the spears and the bows of iron by his strength. Hallelujah. The Bible says, and the Spirit of the Lord came upon Samson, and he took the lion and tore it into pieces. The Spirit of the Lord, the strength of Samson. He took over Samson, akamshika. Jamaa hata alikuwa aende kufanya kazi ya maana, ametoka kidogo aende mahali kujirelieve kwenye kichaka, kumbe kichaka kina wenyewe. Amen. Maandiko inasema, and the lion tried to attack him. And when the lion tried to attack him, the Spirit of God came upon Samson. And Samson, by the Spirit of God, held the lion and tore it into pieces. Amen. I want you to imagine yourself tearing that lion into pieces, into pieces. Listen, if you will believe what I'm saying right now, sikiliza, vile naongea saizi, kuna mtu anapona sahi. Kuna mtu anapona. Kuna mtu anapona. Kuna mtu anapona. Kuna mtu anapona. Mimi nakwambia ukweli, Utaenda kuangalia uone uvimbe umeenda. Vile naongea hivi. Vile naongea hivi, naongea na damu yako na mishipa inaanza kutakasika vile naongea hivi. By the Holy Spirit of God. You will be cancer free by the Holy Spirit of God. The ulcers will die by the Holy Spirit of God. Shatatababo. Amen. Atumezaliwa kwa wachawi. I give you the Holy Spirit. The Bible says, and Jesus breathed unto them and say, receive ye the Holy Spirit. Amen. Amen. You can have a beautiful life by the Holy Spirit, sir. By the Holy Spirit. By the Holy Spirit. He takes nobodies and he turns them into somebody's. The Holy Spirit. The Holy Spirit. Amen. It's not about the tribe that you are coming from, my brother. Listen to me. The Holy Spirit. Jesus says, the Holy Spirit of God is upon me, for the Lord has anointed me. Now, let your head lack no oil. It is because now the oil upon you, amen? Praise the Lord. It triggers the powers and the deeds of the Holy Spirit upon your life. That you can do all things. You can do all things. Walk out of this church today and go and do all things. You will take charge in a situation that was overpowering you. You will take charge in that family. You will take charge in that company. You will take charge in Kenya. By the Spirit of God, we are becoming relevant. By the Spirit of God. Time has come that men of the Spirit will rise up. And when they begin to speak, men will acknowledge what they say. Shatataba. And they will ask each other, and who is this? Because ana jina lakini Roho Mtakatifu. By the Holy Spirit. By the Holy Spirit. Kuna mtu alikuwa ameandikiwa ni kama notice ya kufutwa, haufutwi, haufutwi. Na yule aliyekuchongea leo, mimi hapa venye nimesimama hivi, nachukua hayo machongeo yote na yabadilisha kwake, atafutwa yeye leo tu by the Holy Spirit. In fact tunamfuta. Fanya hivi, sema tumemfuta katika jina la Yesu. Hebu fanya hivi tena, sema nafuta mashitaka yote yaliyoandikwa kwa ajili yangu kwa Roho Mtakatifu na yafuta. Haleluya. Fanya tena hivi, sema nanyamazisha midomo yote, nanyamazisha sauti yote inayozungumza kinyume changu ili kuniletea ugumu kwa maisha yangu katika jina la Yesu. Say every voice of condemnation, shut up in the name of Jesus. Hallelujah. By the Holy Spirit. By the Holy Spirit. By the Holy Spirit. Someone is about to become a millionaire by the Holy Spirit right now. Mimi naongea vile vitu ambavyo ninaviona na naambiwa saizi. By the Holy Spirit. By the Holy Spirit, I say. By the Holy Spirit. And umevaa kiatu ambacho unakiona hukiwezi, your legs begin to fit. By the Holy Spirit. Shalabaranda bosaya. Maybe you will build a house in a very young age. Wewe, by the Holy Spirit. Ninazungumza na hakuna mchawi wa kutengua haya maneno. Ni ya Roho Mtakatifu. By the Holy Spirit. Shalabaradeshka. Prinando zovela montaria. Rakasha pronimanda kadose kelama. Nataka pale ulipo nikupatie dakika mbili. Amen. I want you to make confessions and I want you to make declarations by the Holy Spirit for 2 minutes. For 2 minutes as you stand there.